Tembelecho wahenga wanavyosema, akili ni nywele na kila mtu huwa ana zake, isipokuwa wale ambao wamezaliwa labda na viara, sawia na vipaji ambavyo vinavyomilikiwa na kila mmoja. Mwanadada mmoja katika eneo la Mukurweini, hii ni sehemu ya Nyeri kule, kaunti ya Nyeri bila shaka, anasisimua wengi na talanta yake ya kuchonga vinyago kwa uhodari na umakini mkubwa. Eunice Wamuyu mwenye umri wa miaka 25 ni msanii aliyebobea katika sanaa ya uchongaji vinyago. Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi alipata fursa na kukutana na Bi Wamuyu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kazi za sulubu huhusishwa na wanaume siku zote. Kama hii hapa ya kuchonga, mchongaji anahitajika kuwa na nguvu za kuweza kubeba jiwe, kuligeuza na cha mno kulichonga kwa umakinifu na ustadi wa kipekee. Eunice Wamoyo anaibua msisimko wa aina yake kwa kipaji chake cha uchongaji wa vinyago. Tunampata Wamoyo aliye na umri wa miaka 25 nyumbani kwake Mukurweini akijishughulisha na talanta yake hii. Utadhani ni kazi aliyoisomea, lakini cha ajabu ni kuwa alifika tu darasa la 8. Hajahitimu kwenye fani hii wala hajahudhuria chuo cha mafunzo anuai au chuo chochote kile cha sanaa kujifunza mawili matatu hivi. Yote anayoyajua amejifunza yeye mwenyewe. Kinyago hiki cha Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo ya vinyago alivyochonga. Haikuwa kazi rahisi, ni kazi ya mkweo na mpando wa mlima.
Saa zingine unaiacha tu, unaipatia siku 2 upumzishe akili. Unaiacha tu, unasema sasa nitajipatia siku 2 nikae, alafu niirudie. Na ni lazima utafute proofs. Unaita watu huko, kuja uniambie hii ni nini, huyu ni nani. Akikwambia sio yeye, you lose hope.
Hata kiti anachokikalia wakati anaandaa chakula alikichonga mwenyewe kutoka mti mzee uliokuwa umeanguka. Hivi ni baadhi ya vinyago ambavyo amechonga, aidha kutoka kwa mawe au mbao.
Unanyoroza hiyo jiwe inakuwa smooth, unachola, unatoa pua, alafu unaiondoa pua, inaachwa tu ikiwa imesimama tu, alafu uchole tena, ndio sasa utoe huku huku.
Vingine ameuza, lakini tatizo kubwa zaidi linalomkabili ni lile la mauzo ya sanaa yake.
Wakati nilipomuoa na sikuwa naamini ataweza, lakini alichonga hiyo lion, nikaona kweli iko smart sana, na nikaenda nayo Nairobi. Alafu kwa bahati mbaya nikakosa market.
Hiki si kinyago cha kwanza cha Rais Uhuru Kenyatta ambacho amechonga. Picha hii anayotuonyesha ni ya kinyago anasema alimkabidhi mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando amfikishie Rais Uhuru.
Alinitumia message akaniambia, "I have taken it to his office, full stop."
Mumewe ambaye ni fundi wa baiskeli katika eneo la Mihuti hapa Mukurweini humsaidia hapa na pale anapoweza,
Sasa jiwe kama hili ni ligumu, na lazima nimtafutie, nimletee pale, alafu akichonga na jaribu kumtolea waste kidogo, kwa unajua ni jiwe ni ngumu.
lakini changamoto ni nyingi sana.
Sasa unasikia hautaki kuchonga sababu hauna mtu wa kuuzia. So unaona hata kama hivi inanisumbua akinafikia, sasa nitamfikia mwenyewe kivipi?
Licha ya kuwa na talanta iliyokolea kiasi hiki, hapati hela kutoka kwa kazi yake ya sanaa na analazimika kulima na kupeleka mazao sokoni. Na ni kinyago cha Rais Uhuru Kenyatta kilichomchukua Wamoyo muda wa mwezi mzima kukamilisha. Zawadi kwake kwa kupambana na vita dhidi ya pombe haramu. Lakini anachokitaka sana na cha mno kwa dada Wamoyo ni kuweza kumkabidhi rais zawadi yake kwa mikono yake mwenyewe. Carol Nderi, KTN, Mukurweini.